يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Jambo la ulezi wa mayatima ni jambo muhimu sana na ni sehemu ambayo Waislamu tumezembea sana katika ulezi wa mayatima. Jambo hili wallahi tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini hatuna ulezi wa mayatima? Ama tukiangalia Qur'ani namna inavyohusisha masuala ya kumlea yatima, katika Suratul Maun Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, unamjua yule ambaye anakadhibisha adini, bimaana yaumul jaza, yule ambaye anaikadhibisha siku ya malipo, siku ya Kiyama. Mnamjua yule ambaye anayepinga siku ya Kiyama? Ni swali tunaulizwa, tunamjua? Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutueleza yule ambaye anaipinga siku ya Kiyama. Fadhalika alladhi, ni yule ambaye yad'ul yatim, ni yule ambaye anamsukuma yatima. Si kumsukuma tu, wala yahuddu ala ta'amil miskin, mbali ya kumsukuma yatima, ya kutokumheshimu yatima, bali pia hahimizi juu ya kuwalisha maskini. Ndugu zangu katika imani, swala la kulisha masikini na mayatima, hata vitabu ambavyo havina mashiko, lam tara dunya kitaban tataghafal an it'ami almaskin, hakikupatikana kitabu chochote katika ulimwengu huu, katika vitabu vya zama, hata alwadai, hata vitabu ambavyo vya maweko tu, lakini walichukua umuhimu wa kulisha maskini. Tukiangalia, yaqulu Yohana fi sifri al-amthal, Yohana anazungumza katika kitabu cha Mithali, in kana fika faqirun, ukiwa una maskini, fi ihda abwabika fi ardhika alladhi yu'tika rabbu ilahak, katika sehemu mnayokaa, sehemu makazi mnakaa, mnaye maskini, iqridhu miqdara ma yahtaj, mpatie yule maskini kiasi anachokitaka. Ndugu zangu katika imani, swala la kulisha maskini na mayatima ni jambo muhimu sana katika Uislamu. Tunaangalia katika Qur'ani, wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanalisha kwa mapenzi yao chakula maskini na mayatima na wafungwa. Pamoja na kuwalisha maskini na mayatima pia na wafungwa, jamani tusiwasahau. Na ihusia taasisi ya Taqwa pia wafungwa pia msiwasahau, wametajwa ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, jambo la kulisha maskini ni jambo kubwa sana. Tumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ni yapi mafikilio ya mtu ambaye hana umuhimu wa kuhimiza juu ya kulisha maskini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, khudhuhu fa'ullu, mkamateni na mburuzeni, thumma aljahima sallu, kisha katika moto wa jahannama mfikisheni, thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku, kisha katika manyororo ambaye yana dhiraa 70 wafungeni. Kwa nini wafungwa watu hao? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, si vinginevyo walikuwa hamwamini Allah aliye mtukufu aliye mkubwa. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na wala hawakuhimiza kunako kulisha maskini. Tuangalie ni mafikio gani ambayo ya watu ambayo hatuhimizi juu ya kulisha maskini. Tunaambiwa tutafikishia wapi? Moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, swala la kulisha maskini na mayatima ni swala ambalo katika Qur'ani aya nyingi sana zimetajwa. Katika Qur'ani zimetajwa aya nyingi sana kunako kulisha maskini. Basi mpaka hapo tutosheke na hizi chache tulizotaja. Basi Allah atuwafikishie juu ya hilo na atufanye kila mmoja wetu aone jukumu hili ni la kwake, si la hawa watu ambao walioandaa. Hata wewe unayo nafasi ya kumlisha yatima mwingine ambaye yuko zaidi ya huyu ulionaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anatoa shukrani zangu. Kwanza naitoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo alotujalia kufika hapa. Pili, shukrani zetu hizi tunazipeleka kwa huu uongozi na taasisi ambayo iliyotufanikisha kuwakumbuka watoto wetu hawa ama kutuwezesha kutufikishia jambo letu hili kubwa ambalo limeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura mbalimbali ikiwemo Suratul Maun ambayo inasema araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Yani wamelifanya jambo hili kubwa sana kwa kuitizama ile Qur'ani ilivyokuwa imezungumza. Basi tunaitoa shukrani hii, tunasema kwa niaba ya wazazi, Allah awazidishie kheri na awape nguvu kulifanya jambo hili, wasichoke, bali hili wataenda kulikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo dogo, na tunafurahi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sina budi kumshukuru Allah aliyewezesha jambo hili. Pia niweze kutoa shukrani ya dhati kwa taasisi ambayo imeanzisha hili nini mpaka kuweza kuendeleza hili jambo, kwa sababu ni jambo la kumshukuru Allah kutokana na changamoto ambazo zinatokezea kwa familia tofauti tofauti dhidi ya kuwalea mayatima. Kwa hiyo wao wanatoa ile possibility ya kuweza kuunganisha umoja na kuweza kutoa msaada, at least tu watu wajione kama wapo combined. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Allah na kushukuru taasisi juu ya hili walilolifanya. Asante.